Nikakuachia. Mimi nimeangalia ile video, nimebidi ni save niwe naiangalia kila muda, kwa sababu mimi naiangalia naelewa, ni kama anatoa dedication, ni kama anasema kwamba ndiyo ulimchukua, lakini bado, na anaonyesha na pete hivi, jamani, pete iko kidoleni. Mimi bwana na enjoy mimi bwana. Ha, mambo ya mke mkubwa na mdogo, mimi na enjoy mjini. Ha, mimi na enjoy sana. Sasa ndio kakosa mafunzo kwao. Yeah. Mtesi unavyoimba tarabu. Mimi bwana nimeenjoy, yani nimeangalia ile video. Nikasema ehe, mbona kama ile anampa. Mnajua niliwaambia Aliyah ndo ameanza kutoka na Diamond. Niliwaambia hiyo. Alafu Zuchu ndo akaja akapita naye na kipanga shwa. Sasa ile tarabu kama ukijua haya maneno kichwani mwako, ukawa unamtazama the way anavyoimba, unaona kabisa mbona kama anaonyesha na vitendo kama ni kama ujumbe anampa mtu, sio kwamba anaimba ana enjoy. Unajua kuna kuimba kuenjoy, alafu kuna kuimba kumpa mtu kidonge chake. Kama anampa mtu kidonge chake alafu anaangalia kwa pembeni, anarudi tena, yani kama anaona aibu kwa sababu anampa mtu kidonge chake. Dedication kabisa hiyo jamani, Tesi kanisaidia. Yani dedication hiyo inaenda inapenya vizuri kabisa. Kijembe cha mtu hicho. Mimi bwana mambo ya wote sasa wanafanya kazi sehemu moja, wako wote wako chini ya bosi mmoja. Diamond jamani, dhambi zako apewe nani? Hiyo video kuna watu hamjaiona? We search tu Aliyah utaiona, utakuwa ina tag ile. Ipo humu TikTok. Mimi nimeingia tu leo hivi. Kabla sijaingia live nimeingia TikTok ni peruzi peruzi kidogo nimekutana nayo. Nikaisave mbwa, nikasema ngoja hii tena baadaye nitaiangalia vizuri. Ngoja kwanza niende kwa watesi. Hapo alikuwa anamaanisha ujumbe utafika tu. Tena hachezi tujui nimepata Isaya wangu ulivyomchukua kwa kuwa sina papara nami nikakuachia. Tena anaendelea anaikaeka hivi vidole. Anaikaeka hivi. Kuna jamani hiyo ni extra jamani. We ile video ni ya juzi tu. TikTok ile video ni ya juzi tu. Yaani si kama ina siku mbili siku moja. Bwana, mimi napenda mambo hayo, mimi napenda mtu kamchukulia bwana, huyu kamchukulia bwana anampa kijembe. Zuchu naye asikae kinyonge, asikae kinyonge nyonge, alipe ajibu. Sasa hivi tunamtegemea Nifa, tunamtaka asikae kinyonge. Nifa amjibu Anko T. Ndio mambo yanaenda. Mtesi wako simwachie Mungu jamani. Mungu ana watu wengi, ana wagonjwa dunia nzima. Anze kuhangaika na wagonjwa, anze kuhangaika na wewe sijui Anko T kusema ushindwe kumjibu. Haya. Waende kwa Zailisa Kamposti. Oh. Kumbe kashapostiwa. Zuchu kajibu huko. Acheni masiara wewe. Hebu ngoja nikaangalie. Kajibia wapi? Snapchat ya? Maana Zuchu. Ha? Alafu na story ngoja niwaonyeshe. Juzi wakati Diamond Platnumz. Tena hii nina video kabisa. Ile video baada kama ya muda mchache Zuchu alifuta. Nadhani Diamond alimwambia aifute. Kajibu wapi jamani? Watesi bwana waongo bwana. Watesi kwa nini mnanidanganya? Juzi wakati Diamond anapiga show Mwanza. Mnakumbuka weekend hii Diamond alikuwa Mwanza. Sijui mnakumbuka? Hiyo video itakuwa hapa. Hii hapa.
We dada, unacheka nini naye mshenzi mkubwa wewe?
Huyo Zuchu sauti yake mnasikia anaangalia kwenye TV.
Onesmo, thank you. Onesmo,
Yaani ngoja niwahadisie vizuri maana kama wewe hukufuatilia hivi utakuwa unaelewa. Ipo hivi. Diamond alikuwa na show weekend Mwanza. Ameenda show Diamond amejipanga, ameenda na crew yake nzima hivi. Watu hivi kabeba, kapiga show ya live, kaimba live, kafanya kila kitu. Sasa watu wa Mwanza na michezo ya hivi, watu wa madini na michezo ya hela, jamani walimtunza. Diamond alitunzwa, haijawahi kutokea. Wakati wa kumtunza sasa, kuna kidada kikawa kimeingia sasa chenyewe. Kimesubiri wenzake wote wanaume ashatunza nini, kimeingia chenyewe kidada. Siki kapanda stejini, anamtunza Diamond huku anataka acheze naye, amkumbatie. Zuchu asione kwenye TV, alikuwa anaangalia, nikasema oh, mimba ndio sasa hivi itakuwa mimba ndio inakasirika inaongea.
Zuchu akawa anasema we, kuna maneno alikuwa anatamka hapa, myasikie wenyewe, msije mkasema oh, Kari anatunga. Sikilizeni ya maneno.
We dada.
Hii itakuwa mimba, hii itakuwa mimba, hii ina hasira.
Unacheka nini? Naye mshenzi. Wewe. Onesmo, thank you.
Onesmo akamsaidia kumshusha.
Onesmo, ukirudi nitafute na pesa yako. Shenzi kabisa. Unamtunza kakwambia na shida ya kutunzwa wewe.
Wewe. Sasa Zuchu ni mimba kwamba haitaki Diamond atunzwe stejini akiimba vizuri akimkosha shabiki wake. Shabiki kakoshwa, shabiki ana hela, asimtunze bwana Diamond. Ah, huo sasa wivu umepitiliza jamani watesi. Huo wivu. Sasa Diamond yuko pale, yuko kazini. Watu, umati wa watu wengi wanaangalia kwamba wangefanyia na nini. Ha, Zuchu huu wivu huu umezidi jamani. Ha, au itakuwa hiyo mimba watesi. Boss Nita, thank you. Au itakuwa mimba. Nasikia perfume za Samiri katia hela. Makubwa. Mmeanza. Hasira za mimba. Yani ndo hataki. Keri, ni kweli mama ni mjamzito, nilipoteza simu. Studa, ndio ni mjamzito. Pole kwa kupoteza simu. Maana watesi sasa hivi wanaona waeke kwamba nilipoteza simu ili tusiwaseme. Eti kwa nini mdada ajisogeze? Mimi Diamond shabiki yake mimi. Nacheza naye namtunza, ndo nimemuona Mwanza. Kwa nini nisimtunze nikacheza naye nikaenjoy nyimbo zake? Kucheza jamani, stage na watu wanawaangalia jamani, hiyo ina ubaya gani sasa? Haya, hiyo ina ubaya gani? Salu Homestore kajibu kwa wimbo mpya wa Diamond. Huyo dada ni mimi. Huyo dada ni mimi Keri. Zuchu atulie, Diamond ananukia vipi? TikTok na wewe unamtamani Diamond? Unaweza ule mziki? Maua Kazimu, nimekufurahisha nani? Fiona kafanyaje? Kiukweli mimi story ya Fiona sijaipata vizuri. Nimeiona tu kwa K2 juu, kwa hiyo kwangu bado haijaja. Inawezekana ikaja baadaye, nitawaambia.
+2 5.
Nitawaambia. Waje. Niambie. Hamna shida, naipandisha. Niko live tu, nikishuka na watoka na. Keri, naomba kazi ya duka jamani. Tina, inshallah kama duka likiwa kubwa tutatangaza nafasi kwa watesi. Haya sasa guys, tunauza vitu mbalimbali kwa bei nafuu mno jamani. Mtesi kasema hizi chupa amenunua shilingi 50,000 mpaka 65 lita moja hii nzuri kabisa na mrija wake. Mimi nauza shilingi 23,000. Yaani unaweza ukanunua hii na ukaenda wewe kuiuza hata 40,000 45,000 ukawa bado chini yao wale.